Kwa sasa waliachwa. Kwa hiyo
Ehe, kuna story fulani ya hivyo hivyo. Kuna jamaa na alikuwa ameoa mwanamke wake mzuri hivi, mashallah, amejaliwa shepu, sura, kila kitu, yani mashallah, yani kama ni bata, kama ni bata kwelikweli, ni bata lina nyama zote zote.
mhm. Mhm. Aha. Allah. Mtoto, yani mtoto amebarikiwa nuru kubwa kubwa.
Sasa kwenye hii ndoa sasa kuliingia jambo ambalo si la kufurahisha, jambo ambalo lilileta mfarakano, jambo ambalo lilileta vita pale kwenye ile familia.
Mhm. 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 Mhm.
Inasemekana huu jamaa aliyemuoa alikuwa mraibu sana wa kutumia migokaa, mirungi, yani kila aina ya vileo alikuwa akitumia.
Mishisha.
Ehe. Sasa akirudi nyumbani sasa mwanamke wake ana chachu, ana chayu, anasema chayu kwa lugha ya Kigiriama pale.
Ana chayu.
Mtoto anataka kuchachawizwa,
Ng'anana chayu.
lakini jamaa hachachawizi vizuri.
Mhm.
Ehe, lakini kumbe shida ilikuwa ni hiyo.
Mm.
Sasa ikawa familia ya huku anasema mbona hatupati mjukuu, mbona hatupati mjukuu. Sasa yule mwanamke, yule mwanadada aliyeolewa aliona da, mbona yani alipatwa na stress kubwa sana kwa sababu ya hii issue.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo baada ya kukaa na kutafakuri, akaona tatizo si yeye, tatizo liko kwa mume.
Mhm.
Mume ndio mwenye matatizo, hawezi mzalisha. Kwa sababu gani? Effect imeletwa na nini? Kutumia vileo ndio vimefanya yeye asimzali.
Mhm. Usimzalishe.
Na kule watu wanapigana pigana, yani ndoa inataka kuvunjika kwa sababu ya nini? Ya mjukuu.
Ya mjukuu.
Sasa ikabidi mwanadada acheze kama yeye.
Ehe.
Baada ya kucheza kama yeye bwana, akatafuta jamaa.
Akamtafuta Dabaso Sultan, kidume cha mbegu.
Aya, kumbuka sasa huu jamaa ni wa pale pale ndani ya familia.
Ehe. Ala, ndo maana mtoto akitoka, ehe,
Kaka braza, kakake braza huyu akija nyumbani pale eh.
naipata hiyo picha, ndo maana mtoto asitoke nje sana pale, yani sura za pale pale ndani.
Sasa wajua kuna ile time za kuja nyumbani, unakuja kwa ajili ya tuseme likizo. Sasa huyu kijana huwa anamtembelea kakake pale, na kakake huenda shughuli shughuli mkubwa anaweza zalisha kama wewe tu, umri kama wako tu, makamu kijana mkubwa.
Mhm. Ilikuwa kijana mkubwa, kijana mdogo? Eh, ndo na hujaelewa swali langu, hujaelewa swali langu. Kati ya mwenye mke na mwenye kuzalisha nani mkubwa?
Hatujui sasa, tulia kwanza.
Ehe.
Kwa hivyo baada ya hapo sasa akaanza vitimbi yule mwanadada pale shemshem.
Ehe. Shem shem. Ehe.
Aha.
Shem a shem mm.
Sasa kwa hivyo ikawa jamani shemegi, jamani shemegi, jamani shemegi.
Ehe.
Jamaa akapita naye, kapita na shemegi yake, kumbe alimjaza kabisa, alimjaza kabisa yule mtoto.
Shemegi njoo niekee balbu shemegi. Shem la mashem.
Mtoto bana alipotoka ikawa na tashwishi, maana vijana wanatofautiana kisura.
Dabaso, Dabaso. Aha.
Ehe, mtoto anafanana na mdogo wake kakake,
Mtoto anafanana na babake mdogo.
babake mdogo. Sasa ikabidi yani wakabe, lakini mwisho wa siku yule kijana, unajua damu yako, damu ni damu.
Damu ni nzito.
Akasema, akamfata kakake, akamwambia kweli mimi nisamehe. Yani nafsi ilimsuta yule kijana,
Mbona nimfanyie kakangu hivi
niliwahi kulala na mke wako na yule mtoto si wako.
jamani,
Kukifanywa mazingira hivi DNA kupimwa pimwa, mtoto anapatikana ni wa ndugu, ni wa baba mdogo kabisa.
au sio? Mhm. Mimi niko na